Maeneo ya Kongowe Mzinga hapa tuko na wakali wa Mzinga. Baada ya kutoka kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Africans, tumekutana na afisa habari wa tawi hili la wakali wa Mzinga, na huyu si mwingine ni Chamunda. Eh bwana, kwanza mambo vipi?
Baba niko poa, niambie Mola ndugu yangu.
Tumeona mmetoka kwenye mkutano wenu mkuu wa mwaka, mlichokipata na tulichokisikia, kwanza mmefarijika kwa kiwango gani mpaka sasa hivi kwa kutokana mlichokisikia kutoka kwenye mkutano mkuu?
Kwanza tumesikia mambo mengi, lakini machache ambayo tumeachiwa kichwani kwetu yenye msingi. Tumechukua kwamba mfumo mwaka jana tulikuwa na bajeti bilioni 25, lakini mwaka huu tumeongeza bajeti bilioni 20, bilioni 33.3. Hilo la kwanza. La pili, tumeona bajeti ya mwaka jana kwamba tumeweka bajeti ambayo haikututia hasara, bado tumepata faida imebaki milioni 300 na ushee hivi. Kwenye lile viongozi kongole, kwa sababu bado tulikuwa na bajeti kubwa, turejea labda tunaporudi pale watuambie bana bajeti ilikuwa ndogo, hatukupata hela, tunadaiwa. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza msimu kwa kuwa na deni lolote na kilichokuwa Mwenyezi Mungu kimebaki.
Sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumzia, zogo inaonekana mtaani ni ile thamani ya klabu ndio umekuwa mjadala mzito sasa hivi mtaani.
Labda nikwambie mjadala mzito kwa nani, kwa sababu sisi tunafanya vitu kwa mahesabu, sawa? Na imani baada ya viongozi wetu kutangaza ile bajeti, walianza kusoma vyanzo vya fedha ambavyo Yanga tunazo, na ndio maana akatuambia hela iliyokuwepo ni hii, ili timu yetu iwe bora zaidi tuongeze bilioni 12 ili tuingie kwenye bajeti yetu ambayo tunahitaji. Kwa hiyo mimi sioni kama sisi wana Yanga yupo ambaye atalalamika. Kwa sababu tumeanza kupewa vyanzo vya nini vya mapato ambavyo klabu yetu imeingia mikataba ya wadhamini nini. Baada hapo tukaambiwa sisi kama wanachama tuitafute bilioni 12 ili tufike malengo ya bilioni 33.3.
Thamani ya klabu inasemeka, thamani ya klabu ya Dar es Salaam Africans sasa hivi imefikisha bilioni 100. Hii imewapa faraja kiasi gani baada ya kusomwa na kutangazwa rasmi kwenye mkutano mkuu?
Nadhani ile ndio faida ambayo sisi tulikuwa tunaitaka, kwa sababu tungalianza kutafuta wadhamini na wawekezaji pasipo kujua thamani, kujua bajeti, kwa nini thamani yetu iko wapi, tungalikosea. Ndio maana nakuta Madunduka walianza na bajeti ya bilioni 20 bila kujua wana thamani gani. Sisi tulikuwa tunatafuta thamani ya Yanga Afrika. Yanga Afrika ina thamani gani? Tukipata thamani ndipo tunaleta wawekezaji. Maana yake watu wamekaa chini, wametafakari, wameona thamani ya Yanga bilioni 100. Wewe kama hutaki, tafuta timu yako ambayo ina thamani ya bei rahisi. Yeah.
Na maana wao wanaopinga timu yao wataijua thamani yake ni ile ambayo imewekwa pale na mwekezaji wao.
Sisi uzuri wake mtangazaji Mula, tunafanya vitu kwa data, sawa? Nadhani uongozi wetu umekuja mbele kusema sisi tuna thamani ya bilioni 100, sawa? Tunakuja pale pale kwenye bajeti ambayo ya msimu huu bilioni 33.3. Sisi tunaomba wafanye kitu kimoja. Wametajiwa vyanzo vya mapato vya Yanga pale, sawa? Kwanza wapige hesabu vyanzo vya mapato ambazo wametajiwa, alafu pili watuambie rais wetu ametuambia tutafute shilingi ngapi, alafu baada ya hapo waje kubisha. Na ndio maana sisi viongozi wetu wakikaa mbele tunawasikiliza, kwa sababu anachokiambia tunakiamini ambacho wao wamekifanyia tafiti. Hatukurupuki na hawakurupuki. Ndio maana anakuja mbele anatuambia sisi kama wanachama tumeambiwa tupambane kutafuta bilioni 12 ili tufikishe malengo ya mwaka ujao. Na wamesema bado wanaingia mtaani kutafuta wadhamini, sawa? Anaweza tukamdhamini mwingine akatupunguzia mzigo wanachama, lakini tushaambiwa na rais, sisi spidi yetu kubwa wanachama, tulipe ada zetu. Kama mwanachama unataka Yanga maendeleo, usiwe na kadi mfukoni ukataka Yanga iwe bora. Haiwezi kuwa bora Yanga kadi yako ikiwa mfukoni. Wewe lipia kadi ili Yanga iwe bora. Tunaona kama rais amekwambia tumebakisha Mzize kwa gharama kubwa. Mzize wa mwaka jana sio Mzize wa mwaka huu. Dickson Job wa mwaka jana sio Dickson Job wa mwaka huu. Kwa hiyo Yanga nataka sasa tuamke, tubadilike, tuwe kwenye ubora ambao viongozi wetu wanaotaka ili timu yetu iwe bora zaidi.
Hapo hapo umemgusia Clement Mzize, swala lake zima la kubaki Dar es Salaam Africans, na leo injinia ameconfirm wazi kwamba wamembakisha kwa hela ndefu, usajili mzito, yani wamembakisha kwa gharama za kuboresha maslahi yake binafsi kuwa makubwa zaidi, na inawezekana akawa ni mchezaji ambaye analipwa bei ghali kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Mimi nadhani viongozi wetu walikaa chini na leo amekwambia pale. Ilikuwa ni wakati mgumu kumruhusu Clement Mzize kuondoka wakati huu. Tumepoteza mchezaji muhimu Aziz Ki, sawa? Hatuwezi na Mzize tukampoteza tena wakati timu ambayo inajitafuta. Na kama umemuelewa rais, kama umemuelewa, amemwambia yaani acheze tena msimu huu mmoja, baadaye tutaangalia je, tuuze au tumwache. Lakini tumwambia msimu huu tuna malengo na wewe. Hiyo ndio touch ya timu kubwa. Ina maana kama tulikuwa tunataka fedha, maana yake tumepewa fedha nyingi sana. Lakini uongozi umekuja kuangalia kwamba tuangalie kwanza mambo msimu ujao tutafanyaje. Leo tumefanya kwa Aziz Ki kama unakumbuka. Aziz Ki walikuwa wanataka nani Mamelodi Sundowns mwaka huu, tukamwambia subirini tutakuuzieni, sawa? Tumecheza msimu ulioisha, Mamelodi hajakuja na ofa nzuri, amekwenda nani? Amekwenda Wydad Casablanca. Kwa hiyo na uongozi ambao wenye maono wa kujua nini tunakihitaji wana Yanga, nini wanakihitaji kama viongozi, ili timu yetu ifike kwenye malengo ambayo sisi Tunayahitaji. Tumechoka kusindikiza kwenye klabu bingwa. Kama mmemsikia rais, tumechoka kusindikiza. Ana imani karibuni hapa. Karibuni hapa, na maana Yanga itachukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika kwa maono ambayo yeye ameyaona.
Bwana, naona mkononi umeshika tuzo. Hiyo tuzo ni ya nini?
Hii tuzo ya wakali wa Mzinga. Wakali wa Mzinga Kongowe starehe gharama. Hii tuzo tumepewa kwa jinsi gani sisi wakali wa Mzinga tunavyojitoa kuelekea viwanjani, na sio Dar es Salaam peke yake, na mikoani. Tumeitwa pale kaambiwa wakali wa Mzinga, chukueni tuzo yenu ya support ambayo mmeisupport timu, endeni mkata. Tumeambiwa tupigie paredi. Hadi kasema hii tuzo mkifika nayo mtaani mkapige nayo nini? Paredi, waone juhudi zenu jinsi mlivyojitoa kuisupport Yanga.
Maana yake unataka kuniambia tarehe 14 siku ambayo anachinjwa mnyama hapa mtaifanyia paredi?
Sisi tunataka tutoe mfano wa kusherehekea haya mambo kwa huu mkoa wa Dar es Salaam, kwa matawi. Sisi kama Yanga Afrika, kama tawi la wakali wa Mzinga, tunataka tutoe mfano jinsi gani vinafaa kusherekewa vitu kama hivi na ubingwa wake na hamasa zake. Utakuja kuona Mwenyezi Mungu atuweke hai tarehe 14. Hii itaingia na msanii mkubwa sana kutoka wakali wa Mzinga. Tutamficha ndani ya risali zima hataonekana hapa. Tutamficha sehemu, baadaye atapanda na hii uwanjani, tutaburuza Mzinga mzima, watalala mapema.
Watani wenu wanaitamani sana, wangepata na wao tuzo kama hii.
Sasa wale wanachama watani wetu mpaka waulize wale kile si kikundi cha wauni tu, wale wanachama waambiwe wakupe kadi wale. Wao wana kadi za NMB, wale wana vitambulisho. Yaani una kadi wewe ukidondosha hapo julikani ya nani? Yaani mpaka usome jina. Mimi kadi yangu ya Yanga Afrika ikidondoka hapa inajulikana huyu Chamunda anapatikana wapi. Kwa hiyo tufanaje sisi na wale, sio tumewaacha mbali sana. Sio umeona futu lao la jana li. Wamepika maharage hapo, si vichwa vya mbuzi, vya ng'ombe. Hata yaani leo tufananishe na wale, sisi tuko mbali sana, tumewaacha mbali. Waambiwe wakuletee kama hii.
Bajeti mmeipitisha kwa 100% kwa wanachama wote mliokuwepo pale kwenye ukumbi wa mikutano, bilioni 33 msimu unaokuja,
Mimi nadhani tulipitisha pale bajeti ni viongozi ambao tumetoka kwenye matawi, sawa?
lakini mnawakilisha wanachama wote wa Dar es Salaam,
Yes, ndio nilikuwa nakuja huko. Pale kwa wanachama kama viongozi kama 600 na hivi. Tumewakilisha wanachama wote ambao hapo kwenye matawi ya Dar es Salaam. Tunasema hivi, anachokisema rais wetu tunakiaminisha kwamba kitu ndio tukifanyie kazi. Na ndio maana amesema juu ya yote hayo, nguvu ya hii, kawaambieni wanachama wenu walipe kadi. Wewe unataka kuishika kidogo tu. Ishike basi kidogo.
Na mimi nishike bwana, hawa ni wananchi.
Shika kidogo uionje. Umeona hiyo tuzo? Kwa hiyo nakiona kidogo. Hiyo unaweza ukasikia hiyo bwana Mula huku mtaani mpaka ukaenda chini ya ardhi hakuna tawi lingine anaweza kuwa nayo kama hii. Sio kazi ndogo. Hii kazi kubwa. Jiulize kuna matawi mangani hawajapata hii.
Bwana, niseme kitu kimoja kwa kumalizia. Ongera kwako, maana wewe ndo unahamasisha, maana wewe ndio afisa habari wa hili tawi. Unahamasisha wanachama wenzio kwenda kwenye kila sehemu ilipo Yanga, mnahakikisha na nyinyi mupo.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata nafasi ya kulizungumzia hili tawi, sawa? Na mjumbe wa hili tawi, lakini bado nina wenzangu ambao wanajitoa kupita mimi, sawa? Hii nafasi ambayo mimi nilipewa, naomba tulipoishia mwaka jana tuzidishe zaidi ili tawi letu liwe bora kushinda mwaka jana.
Shukrani sana.
Asante.